Moyo pacha wa kidijitali wa mwanadamu. Kutokana na teknolojia hii, matibabu tofauti yanaweza kujaribiwa bila ya upasuaji. Upasuaji wa moyo wa mtoto huchukuliwa kuwa hatari sana. Hospitali ya watoto ya Boston inaongoza kwa kutumia moyo pacha wa kidijitali kuandaa mipango ya matibabu mahususi kwa kila mtoto. Daktari Steve Levine yuko mstari wa mbele. Yeye ndiye aliyetengeneza pacha wa kwanza wa moyo wa kidijitali wa mwanadamu.
They're creating virtual twins of the children, some as early as newborn, and performing the surgeries on the virtual twin first, deciding up front what is best, and then trying it out on the child.
Wanaunda moyo pacha wa kidijitali kwa watoto ambao wengine wamezaliwa kabla ya muda na kuufanyia upasuaji kwanza wa kidijitali kabla ya kumfanyia mtoto ili kuamua matibabu bora zaidi na kisha kumjaribu mtoto anayeumwa.
And in many cases, they only have one shot to save the child's life, and the results have been spectacular.
Na mara nyingi wana nafasi moja tu kuokoa maisha ya mtoto na matokeo yamekuwa mazuri mno.
Daktari Steve Levine alianza utafiti kwa ajili ya mradi wa Living Heart karibu miaka 10 iliyopita kwa sababu za kibinafsi sana. Binti yake Jessie aliugua tatizo la moyo ambalo ni nadra sana na ilibidi afanyiwe upasuaji mara kadhaa alipokuwa mtoto. Lakini si kila upasuaji ulifanikiwa. Sasa ananufaika na utafiti huu kwa sababu sasa kifaa cha kudhibiti mapigo ya moyo ama pacemaker kinaweza kujaribiwa kabla ya kuwekwa kwa mgonjwa kwa njia ya kidijitali. Wagonjwa wengine hatimaye wanaweza kufanyiwa matibabu ya moyo kama hayo. Ingawa vipimo kama hivi vya tiba ya kidijitali kwenye viungo tofauti tofauti vya mwanadamu ni hatua ya mwanzo tu. Siku zijazo kila mtu atakuwa na pacha wa kidijitali na mpango maalum wa kiafya.
I think what will happen is you will get a virtual twin, which is a generic version of a human when you're born.
Nadhani kitakachotokea ni kwamba utapata pacha wa kidijitali wa moyo ambao ni mfano wa mwanadamu.
It'll be quickly adapted to what we know about you when you're born.
Unapozaliwa utarekebishwa haraka kulingana na kile tunachokiona wakati huo, na kisha kadri unavyozeeka na kuchunguzwa zaidi, moyo unarekebishwa.
It'll be quickly adapted to what we know about you at that point. And then as you get older and you get more diagnostics, more tests, it gets tuned.